Uwezekano wa sukari kushusha nguvu za kiume au uwezo wa mwanaume ule urijali wake kupungua. Sasa kama nilivyoelezea hapo, kuna mambo mengi sana kwenye hilo swali. Nguvu za kiume, inawezekana mtu anaelezea nguvu za kiume kwa maana ya nini? Kwa maana ya uwezo wake wa kusimamisha uume. Au inawezekana mtu akazungumzia nguvu za kiume akimaanisha uwezo wa kuzalisha mbegu za kusababisha ujauzito. Mtu mwingine anaweza akazungumzia nguvu za kiume kwa maana ya uwezo wa kukaa kwenye tendo kwa muda mrefu. Kwa hiyo sentensi zote zinakuwa ziko tofauti kulingana na unaongea naye. Lakini hapa naomba nikuelezee kwamba sukari inaweza kusababisha hayo yote kwa pamoja au inaweza kusababisha mojawapo kati ya hayo. Swala la moja kubwa ambalo la kufahamu hapo ni kwamba nimesema kwamba kisukari kinaharibu mishipa ya damu. Kinaharibu pia mishipa ya nini? Ya fahamu. Na ili uume uweze kusimama, unahitaji damu iflow vizuri kwenye ule uume. Yaani ili uweze kufikia erection, yani uume kusimama, lazima damu iweze kufika vizuri kwenye uume. Sasa damu kama haitafika vizuri ya kutosha, manake uume hautaweza kusimama vizuri. Lakini pia ule uwezo wa damu kukaa muda mrefu kwenye ile eneo ukipungua, manake pia uume unakuwa ni mwepesi kurudi kusinyaa kabla ya mtu kufikia ile hali ya yeye kujiita rijali. Lakini pia ili mishipa yako ili upate hiyo erection, uume wako uweze kusimama kwa muda mrefu, lazima kuwe na mishipa ya fahamu ambayo iko vizuri. Sukari huwa inaumiza mishipa ya fahamu, kwa hiyo pia nguvu za kiume zinaenda zikipungua kwa maana hiyo. Lakini pia sukari sasa, kwa maana ya kwamba kupunguza uwezo wa mwanaume kutengeneza mbegu sahihi, sukari pia inaweza ikaathiri kitu kinaita spermatogenesis, uwezo wa kutengeneza mbegu za kiume. Kwa hiyo huu mtiririko wote kwa pamoja unaleta changamoto kwa watu ambao wana kisukari. Kwa mtu mwenye kisukari anapofika kwa daktari au mtu yote akifika kwa daktari kusema kwamba ana changamoto labda ya kuzalisha, ya kuwa na nguvu za kiume au tatizo kama hilo, mara nyingi huwa tunamfanyia pia kipimo cha sukari, especially kama huyu ni mtu mzima ambao tunamwona ni mtu ambaye ana unene uliokithiri, hata kama sio mnene, lakini kipimo cha kisukari ni muhimu kwa mtu ambaye ana hiyo changamoto kwa muda mrefu, ni muhimu sana. Sasa kisukari kama nilivyoelezea complications.